Watoto anakuja kuzaa katika familia yetu. Unajua utaishi kulea hao watoto viwete. Unajua hivyo huyo, either umalize huyo mama umuue na umalize huyo mtoto wake, either ukamtupe kwa msitu asaurike, ama uachane naye kabisa, umalize kabisa.
Babe, hakuna kitu naweza
Juu mtoto wetu first born ni kiwete, naona huyu pia ni kiwete, si ndio?
kusamee babe. Lakini mimi babe, nisamee babe. Please.
Tunashughulikia kutoka nashinda nikizunguka na huyu mtoto alafu nasema ni kiwete.
Babe, calm down. Nakupenda babe. Babe, hapana. Hivyo tu, hapana tu babe. Mimi nakupenda.
Alafu hadi huyu mwenye nazaa pia ni kiwete, surely how can you do this?
Hapana. Sivyo babe, sivyo, sivyo.
Sitaki kujua. Sitaki kujua na sijui hakuna mimi nimeng'ang'ana ya kutosha na nimefika, nimeona nimefika end.
Tafadhali babe, nahitaji usaidizi wako. Alafu next week tunafaa kupeleka mtoto Kijabe hospital.
Sitaki kujua na nimekusaidia na kukusaidia kusaidia yenye nimekusaidia mimi mimi
Mimba si yako tena aje? Si ni wewe ulinipea mimba, si wewe ndo ulisema unataka mtoto na nikafanya hivyo, nikajitolea yangu ya kuhusu mtoto. Tafadhali acha kusikiza maneno ya watu, tafadhali.
hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu, hii mimba nimekataa, hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu hata kidogo.
Unataka nifanye aje?
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Mimi sina kazi, sina mtu yoyote, tafadhali.
Maybe itabidi urudi kwenu Uganda ama penye urudi uishi penye ulikuwa na hii penye nilikupatia. Mimi sitaki kujua. Sawa? Mimi hiyo mimi tu nimekwambia.
Tafadhali, sina mtu yoyote wa kunisaidia.
Sitaki kuna watu utawatafuta, kuna watu utawatafuta na
Nitaenda wapi na mimba na mtoto? Tafadhali.
Mimba kwanza nimekwambia mimba si yangu, mimba si yangu, mimba si yangu.
Nitaenda wapi na mtoto na mimba? Alafu mtoto mwenyewe anajiwezi.
Umesikia? Wewe jua venye utajisaidia, utasaidika, lakini mimba nimekubali, mimba si najua hivyo, lakini
Tafadhali nisaidie. Na maneno ya mama yake.
Sikiza, ona nani, yeye hajakucheat.
mambo mimi sitaki kujua hiyo.
Bro, nisikize Kenya naongea.
Tafadhali bebu, usiniache.
Ongea, ongea na kusikiza mimi.
Yeye hajakucheat.
Sina mahali pa kwenda, sina mtu wa kunisaidia
Wewe ndio umepatikana na makosa. Si ndio?
Mimi sijapatikana makosa time.
tafadhali.
Sikiza, na ninasikia the 30th mna have kupeleka mtoto Kijabe. Si ni ukweli?
Si ndio?
Ni ukweli, mimi siendi huko.
Hata mupee tu hopes bro.
Mimi siendi huko, siendi huko, mimi siendi.
Hata mupee tu hopes.
Tukaenda Westlands, mtoto akafanyiwa hiyo interview, lani akaangaliwa. Kuangaliwa tukaambiwa anahitaji hiyo nini, hiyo wheelchair na viatu za miguu.
It was around 10 11 ukanipigia ukaniambia hauta manage kuenda.
Mm.
So unaweza tu maybe tuelezea ama you can just clarify what happened. Mbona haungeweza au kuweza kwenda ama haungeenda?
Mimi si ati nilikataa kuenda maombi kwa ubaya, hata si kukataa. Kenye ilinizuia ni venye niko alafu mtoto, alafu hiyo ni safari na sina mtu wa kunisaidia na huyu mtoto. Na mimi mwenyewe hata saa hii nikibeba Prince, siwezi beba na Prince hata 1 hour, nasikia nishachoka.
Guys, hi guys. Hey. Welcome to Kituo Smart KE TV. Mambo sasa yap. Na tuko hapa tunataka tuongee kidogo behind the camera one and only director Mova. Mova, karibu ndugu yangu.
Nimekaribia ndugu yangu.
Leo sasa ni Sunday. Umeenda church?
Karibu niende.
Lakini hukuenda.
Hmm.
Nini nilifanya hukuenda? Ama ulihost na hutaki kusema? Eh? Unajua Mova ni kijana mzuri. Hata tunafanya wedding yake December.
Mm. Yeah.
For those who have been supporting us and for those who have been supporting Mercy, now we are here with Mercy. Mercy, karibu. Unajua watu wanashindwa Mercy, story ya Mercy imefika wapi? Watu by the way, kuna watu wamekuwa wananitext, wananiuliza Mercy anaendeleaje, mambo ya Mercy inaendeleaje, Mercy ako aje since the day tuliwaambia tunaenda Kijabe. Karibu, unajua ni karibu niseme Kijabe Street, lakini kumbe Kijabe Hospital. Since tuambie tunaenda Kijabe, tukarudi wakakutuambia tuende wapi?
Westlands.
Westland. So we are here. Mercy, mimi sitakangi kuongea sana. Mimi nataka tu mwenyewe waelezee the process yenye tulipitia from tumetoka Kijabe. Kenye tu kitu tuko nayo kuongea after tumetoka Kijabe tukakuja tukaenda Westlands. You can just kwanza nitakukaribisha kama unataka kuongea na watu, mimi nitakukaribisha waambie kitu kwanza. Welcome. Hata utashika, nataka nikuwekea hapa ndo kalale tu hapa vizuri hivyo sasa, ndo ukiongea kasikuwe kana kusumbua. Thank you. Hapa I think kako sawa, hapa unaweza ongea tu ya.
Hivyo. Niangalie hapa ma.
Wewe ongea tu, angalia tu mbele.
Saseni, hope mko poa, ni Mercy na Prince hapa na Kitoo na Mofa. Kitu ya kwanza ningependa ni appreciate wale wamesimama na sisi from day one.
Tukaenda Kijabe, tukarudi, tukaambiwa tuende Westlands. Tukaenda Westlands, mtoto akafanyiwa hiyo interview, lani akaangaliwa. Kuangaliwa tukaambiwa anahitaji hiyo nini, hiyo wheelchair na viatu za miguu, alafu anafaa kukuwa anaenda session za physiotherapy. Alafu na chakula yake special na vitu zingine. Sana sana ningependa ku appreciate wale wamesimama na sisi wametusupport. Juu kwa sasa sahii niko nilipata nyumba, Kito aliweza kunitafutia nyumba nilipata, nasema asanti. Pia nilipokea mahindi nashukuru. Na pia kuna wale wenye walitaka sana niende church, niende maombi Uganda, though si kumake the situation yangu.
By then nikuulize kidogo hapa Mercy. There is madam, sipendi kumention mafans wangu majina hapa. Kuna madam alijaribu sana kusupport uende wapi? Uende Uganda uombewe. Ilikuwa church gani?
Ilikuwa church ya Prophet Samuel Kakande.
Prophet Samuel Kakande. Lakini things went wrong, of which hata mimi uliniambia the last minute that hauta manage kuenda. Si ni kweli? The previous day tulikuwa na wewe usiku na ule jamaa mwenye alifaa wapeleke. So the following day asubuhi it was around 10 11 ukanipigia ukaniambia hauta manage kuenda. So unaweza tu maybe tuelezea ama you can just clarify what happened. Mbona haungeweza au kuweza kwenda ama haungeenda?
Kuenda mimi nilifurahia sana. Nilikuwa yes, nilikuwa willing kuenda, lakini sasa tena nikajiangalia venye niko mjamzito, mimba ni kubwa, alafu Prince, alafu tena tunasafiri mbali, ni kulala kwa gari, bado juu kufika bado Kampala si bado mna extend, so ni kama tu siku 2 hivi. Alafu bado tunakaa hadi tuliambiwa hadi Tuesday. So singe manage peke yangu na mtoto na mimba, singeweza kunini yani na Prince kusurvive, alafu tuseme niko na bag ya manguo. So singeweza peke yangu. So nilikuwa nafikiria labda ingekuwa poa ningeambiwa hata nitafute mtu atanisaidia mtoto tuendanishe, ingekuwa better. Lakini juu ya hali niko na mtoto si kumake juu ya hiyo.
Sasa ambie tu hiyo madam mbona haungeweza. Juu I kama atawatch video, just tell her.
Mimi si ati nilikataa kuenda maombi kwa ubaya, hata si kukataa. Kenye ilinizuia ni venye niko, alafu mtoto, alafu hiyo ni safari na sina mtu wa kunisaidia na huyu mtoto. Na mimi mwenyewe hata saa hii nikibeba Prince, siwezi beba na Prince hata 1 hour, nasikia nishachoka. So nikapiga hiyo hesabu na sina mwenye ananisaidia na mtoto, kaona haita make tu hivyo. Lakini si kukataa kwa ubaya, nilikuwa willing sana.
So kitu kenye kilifanya usiende, Au kuwa na msaidizi mwenye angekubebea mtoto, mtu na bado uko na mimba.
sikuwa na msaidizi. Bado labda tu mizigo kidogo ama kabag hivi.
Na ilikuwa mbali.
Na ni mbali.
So that was the issue. So you mean that ukapata church iko Kenya ama church iko around na within Nairobi ama wapi na inaweza kusaidia, you can, yenye hawezi enda kulala huko. Yani yenye utaenda na urudi the same same day. Hiyo ndo unaweza.
Bado tu hata Naweza tafuta rafiki anisaidie kubeba mtoto.
Oh.
Venye bado tulienda hosi, tulikuwa na msaidizi.
Tulikuwa na msaidizi. So mi kitu nimekuja hapa, pia mi nimesema thanks for people who have been supporting this team at Kito Smart KE TV ama Kito Smart KE TV team. Kuna watu walisimama na sisi, kuna watu walijaribu kusupport Mercy. Na si vizuri kumention mtu hapa, lakini kuna wenye walishow up, Mercy akapata nyumba. Mercy tukapata kwenda hospitali, hata kama tulikuwa tunatumia fare tukapata kwenda hospitali. Kuna mwenye alijaribu kutuma what is called maize, mahindi iko hapa, tunataka ku hand over Mercy. Yaani kuna watu walisimama na Mercy pale. Na of which siwezi mention majina yao hapa, na tena si vizuri kusema penye mtu wako ama kumention penye mtu wako. But sasa we are just here Mercy maybe ku appreciate, kuwaelezea kenye kiko na baada amesema if you bado kama Mercy sitaki kuongelea. Kama mtu anataka bado kukusupport, ongea, yani nimerusha ngori kwako.
Oh, bado hatuja nini? Bado mtoto bado haja manage bado kupata hizo stuffs zenye anafaa kutumia.
Kama
Kama hiyo wheelchair, juu tulikuwa hosi, tuliambiwa anahitaji wheelchair at the moment na hizo viatu za miguu, alafu na special food. Alafu sasa ni simu yangu.
Ah, simu tu tutaweka kando kwanza tumalizane, alafu tutaendelea.
Viatu za miguu, alafu yani hiyo physiotherapy naona ni daktari, tunafaa kutafuta daktari wa watoto na hizo sessions zinakuanga expensive. Juu tumejaribu kutafuta, kuna mwenye anatuambia kila session ni 3,000, ni pesa fulani, so ni wa expe na bado hatujui venye tutani.
Hii session inamaanisha aje?
Yani tuseme kama amekwambia kwa wiki kuwa namleta mara mbili, so hiyo siku 3,000.
Ukienda lazima uende na 3,000. Hiyo kwa wiki, sasa kumaanisha kwa wiki ni 6,000.
6,000.
Kwa wiki ni 6,000. Ni ile tu ya kumfanyia
Hiyo physiotherapy sasa, acha massage.
So Mercy wewe una okay, wewe
Haumuumizi. Unaona hii? Hata kama unalia ni kitu hajachukua. Akiendelea kuvaa viatu, naona mguu yake iko flat. So hata form the arc. So ile time ataanza kusimama, ataanza kusimama hivi. Dreams. Dreams. Sasa pia utafanya mwenyewe. Hiyo huwezi weza kufanya mwenyewe. Unaita mama.
Nikurekodia hapa vizuri ndio uone.
Ah, ah, hii usichukue, hataweza ku
Unataka aje kiwewe?
Mimi ningeomba sana bado msimame na sisi, juu bado mali tunaenda bado tunawahitaji. Team Kitoo tunawahitaji sana bado. Msimame na sisi mtusaidie, juu bado hatujiwezi kwa bado hatujiwezi. Alafu pia kuna mama nilikuwa pia nimeongea na yeye tukiwa hosi, akasema atasimamilia hiyo wheelchair na hizo vitu miguu za viatu za miguu.
Za mtoto eh.
Though bado haja respond, tunangoja. Na pia
So you are trying to mean any person promising. Kwa ile kitu maybe alikupromise, maybe akukumbuke na hiyo.
Yes.
You are trying to mean like that.
Na bado na appreciate bado wale wenye wamekuwa wakisimama na sisi, tuna appreciate sana. Pia Kitoo hapa na Mofa na appreciate. Yaani nasema asanti na msituachilie, bado msimame na sisi juu bado tunawahitaji.
So,
Juu bado Prince anafaa kurudi hosi bado.
Okay, sawa. Mimi hata mimi sina mambo mengi ya kuongea Mercy. Na that's why mimi nilikwambia maybe tu ukuje tuambie watu wetu kitu kwa swali zimama na wewe. Kuna wenye walisema hata tukwenda Kijabe kurudi ilikuwa transport yao. Si ni ukweli?
Yes.
Hatuwezi sema ilikuwa yetu. Kwenda Kijabe kurudi ilikuwa transport yao wenye walitusupport. Kwenda Westlands kurudi na kufanya kila kitu kimechofanyika, maybe kuangalia nyumba, ni wale tu watu walikuwa wanatusupport. So mi pia mimi ndawaambia thank you for those who been supported Mercy through this YouTube channel manze. Na kama pia ulimsupport with a piece of word, with an encouragement, pia mimi ndasema tu thank you cause maybe hiyo ndio ilifaa ifanyike, si ndio? Na kama bado still Mercy anasema unaweza msupport bado still you can. We are here, just you can just tunampigia simu ama unapiga tu simu, namba ndaandika hapa hivi kwa screen. Wewe unapiga tu unaniambia kunaenda aje, ama kama unataka kuongea na Mercy bado unaniambia unaongea na Mercy, cause sometimes sipendangi kuweka namba ya Mercy ama ya client sababu kuna si watu wote wanapiga kusaidia. That is what I know. Kuna watu wanapiga kutake advantage. Huyu mtoto, mimi nimepigiwa simu mingi kuhusu Mercy wenye. Kuna wengine wanasema niletee, mimi ni mzee fulani, mimi ni Niko hivi, niko hivi, nitakaa na yeye, nitampea nyumba. Si watu wote wanataka kumsaidia, but watu wengi pia mtu anataka kumtumia, mostly these called men. Sasa kuna mwingine alinipigia simu akaniambia uende kwake. Unaona? Uende kwake atakupea room. So mimi nikashindwa, how can you uende huko? Na unajua mimi nikiweka namba yako pale Mercy, ndio naonanga sipendi kuweka namba pale. Watu wengi watatake advantage of you. Unaona? So me I normally put there my number. Ndio mtu akinipigia before mimi nimforward kwako niseme Mercy ndio huyo, ongea na yeye, nitakuwa nimemsikiza vizuri sana. Huyu mtu anataka aje? Huyu mtu anataka aje? Then displaying your number nikidhani maybe nitakusaidia, nikuweke kwa mess kubwa kuliko yenye uko nayo. Unaona? Juu mtu atakutreat poa akwambie oh, iko hivi iko hivi. Ufike pale ujue mtu amekupangia nini. So sometimes mi huambia clients wangu, mimi kuweka namba yako pale si issue. But what niweke hiyo namba hapo ndo uingie kwa shida mingi kuliko yenye ilikuwa. So me I normally put there my number. Ukitaka kuongea na Mercy you just call me. Ukitaka kusupport Mercy then just pale pale tu. Cause sitaki siku moja niko na client aseme mbona uliweka namba yangu Kito, mimi nimejipata mahali penye sikuwa natarajia. Kito sijui nini na nini na nini. So I normally put there my number. Wacha mimi mwenyewe nijipate pale. Mimi sina lingine, maybe uko na kitu ya kuongea.
Mi nafurahia sana.
Nakupea mic na uko na mic.
Oh, niko na furaha juu. Yes, naona kuna maendeleo. Kwa wale walisupport, tunashukuru sana na mbarikiwe. Tunashukuru sana na isiende hapo, muendelee, ya muendelee.
Sienda hapo. Na kama mtu hata mtu anaweza kuwekea ka business pia ni sawa, si ndio?
Juu hata nilikuwa nimeomba hata kama ni kakibanda.
Kakibanda tu kamboga, akaa hapa akikatakata tumboga hivyo, ajue venye maybe juu by the nyumba alilipiwa like two months hapo.
Nitashukuru. Nitashukuru. Yeah, miezi 2.
Miezi 2. So kama itasaidia huko mbele tena tuone venye mambo itakuwa. Cause anaweza jikalisha kwa kibanda kake hivyo, uone amefanya fanya 1 2 3 1 2 3, amepata rent ya huo mwezi ingine, amepata maybe pesa ya kupeleka hiyo mtoto hiyo special food, alafu kuna something like that.
Yeah.
So my people, mimi sina lingine. If you are willing to support, just contact me at Kito Smart KE TV. I'll put my number there. But sasa tunataka tuone Mercy atakaa namna gani, cause mimi nimemuitia tu achukue zile vitu zenye alikuwa ametumanishiwa na watu. Na kama ulijaribu kutumanisha, mostly kuna madam fulani alitumanishia mahindi. Mahindi iko anaweza kula mpaka Januari. Si ni ukweli, si umeiona? Hiyo mahindi akishaga anaweza kula mpaka Januari. So mimi sina lingine. Mimi nimesema thank you. Keep supporting us. Keep doing what supporting inakuja tuna vitu mingi. Kusubscribe, kucomment, kushare na kulike na kuencourage. Those are the supports. Pia kama unataka kusupport us, still you can support.
Wenye walikuwa wamesema watabuyia Prince manguo bado.
By the kuna watu walini promise sana, mimi ndabuy nguo, mimi ndabuy hivi. Yani it's like just for a reminder. Kama unaweza buy nguo, weka nguo kwa gari zikuje. Fanya aje kitu yoyote, pea Mercy atakaa life poa, na pia Mungu atazidi kuwabariki. Mwavuko, kuna kitu ya kuongea? Kuna kitu ya kuongea? My people, mimi nimesema thank you. Today is on a Sunday, ama sijui leo ni Monday, I don't know ni Sunday.
Leo ni Sunday, date 6.
Oh, leo ni Sunday. Si kuenda church. Mimi sasa lingine mimi nimesema maybe tupatane tu next time tukiona venye mambo itakuwa, na Mercy usiogope kunipigia.
Sawa.
Tusiogope kuonana na tusaidiane, si ndio?
Sawa.
Tupatane next time. Bye bye.